Wanaujaza utawala ganzi, hata kitu cha maumivu kiasi gani hawakioni. Nikawaambia, nikamwambia rais, nikaiambia serikali, kama kuna mkataba wa hovyo kwenye historia ya nchi yetu ni mkataba wa bandari. Achaneni na mkataba wa bandari. Wakati huo naongea na taifa nikiwa Ujerumani, CCM na serikali yake walikuwa wanakazana kupeleka ule mkataba bungeni, likapitishwa azimio la bunge kwamba bandari zote za nchi yetu zikabidhiwe kampuni moja ya watawala wa Dubai, Waarabu wanaoitwa DP World, Dubai Port World. Nilipozungumza nikazungumza mambo machache, nikasema moja, huu mkataba hauna masilahi kwa taifa, kwa Tanzania wote. Pili, nikasema mkataba huu utaleta muufa mkubwa sana kati ya Zanzibari na Tanganyika. La tatu, nikasema mkataba huu utaondoa uhuru na usalama wa nchi yetu. Tunakabidhi mamlaka na usalama wa taifa letu, sovereignty ya nchi yetu, kwa wageni Waarabu. Lile bunge wakati linajadili mkataba ule, halikujadili mkataba, likamjadili Mbowe. Kila mbunge aliyesimama alipanda na Mbowe. Mbowe mbaguzi huyu, alikuwa jela, Mama Samia akamtoa. Ala, Mama Samia akanitoa, akanipeleka nyumbani kwake, akaniacha huru. Alinitoa yeye na serikali yake kwa sababu walitendea dhambi kubwa na wakaniomba radhi. Sasa wabunge wanalalamika. Mimi nilisema hivi, kilichofanya niitwe mbaguzi. Bandari za Tanzania ziko bandari 58. Katika bandari 58 za nchi yetu, bandari 4 ziko Zanzibar, bandari 54 ziko bara. Tumeelewana? Tunaelewana mpaka hapo? Hilo la kwanza. Kwenye mkataba ule, aliyekuwa kinara wa mkataba ni rais, ndio mwenye mamlaka ya mwisho. Rais wetu anatoka wapi? Rais wetu anatoka wapi? Anatoka Zanzibar. Ni siri? Ukisema Rais Magufuli anatoka Chato ni ubaguzi. Ukisema Kikwete Mkwere yule anatoka kule Bagamoyo Pwani ni ubaguzi. Ukisema Mwalimu Nyerere nyumbani kwao asili ni Butiama kule mkoa wa Mara ni makosa. Nikasema jamani, rais wetu ambaye ndio ameruhusu mkataba ufanyike ametoka Zanzibar. Nukta ya kwanza hiyo. Nukta ya pili, nikasema waziri aliyesaini kwa niaba ya rais mkataba ule anaitwa Profesa Mbarawa, Mnyaa Mbarawa. Huyo ametoka Pemba. Pemba ni wapi? Pemba ni wapi? Asante. Katibu mkuu wa wizara iliyosaini mkataba ule, ambaye ndio mtendaji mkuu wa serikali kwenye wizara ile, msaidizi namba moja wa waziri, anatoka Zanzibar. Kwa hiyo hapo kuna utatu mtakatifu uliotoka wapi? Uliotoka Zanzibar. Kwa namna ya muungano wetu. Haya, sawa, wametoka Zanzibar. Haya, tuangalie mkataba. Tukaangalia mkataba. Mkataba unatambua kwamba kuna mamlaka inaitwa TPA, Tanzania Ports Authority, mamlaka ya bandari nchini, ambayo ina mamlaka ya kusimamia bandari 58 kwa mujibu wa sheria. Lakini mkataba huu Ambao umegawa bandari. Kwanza umechukua bandari za Zanzibar 4, ukasema hazipo. Kwa hiyo bandari zinazogawiwa kwa Mwarabu ni bandari za Tanganyika, bandari za Tanzania bara. Nikaliona mapema, nikasema Rais, umetoka Zanzibar, waziri mkuu wako sio waziri mkuu, waziri wa Mbarawa ametoka Zanzibar, katibu mkuu ametoka Zanzibar. Bandari mlizokabidhi kwa Mwarabu mmeacha za Zanzibar, mmekabidhi za Tanganyika. Hii kitu haijakaa vizuri, rekebisheni hii hali. Mnanielewa jamani? Nikasema jambo hili litagawa Jamhuri ya Muungano, jambo hili litawaumiza. Katika mazingira ya kawaida unaambiwa mbaya wako muombee mabaya. Mimi nikawaombea mazuri, nikawaambia jamani, acheni na ugomvi wa CCM na Chadema kwa faida ya taifa letu. Huu mkataba acheni, utaleta shida. Wakanigeuzia kibao mzee, ungeni. Kila mbunge anayesimama anapanda na Mbowe. Mbowe huyu mbaguzi sana, rais wetu ni wa muungano. Nikasema sawa, nikakaa pembeni nikabana chali. Wanaume na wanawake wakaanza kulidaka, hivi imekuwaje? Mkataba umekuwaje? Mkataba umekuwaje? Nilizungumza kwa niaba ya chama chetu baada ya mimi na viongozi waandamizi wa chama changu kamati kuu kushauriana kwamba huu mkataba tuupinge kwa nguvu na uwezo wetu wote. Chadema tukaweka msimamo kwamba mkataba huu hatukubali, hatukubali na hatukubali. Chadema ilikuwa taasisi ya kwanza iliyopinga mkataba huu hadharani nikiwa Ulaya. CCM hawakusikia, wakashupaza shingo, wakapeleka mkataba bungeni kupitisha kama ulivyo. Yakatoka makundi mengine, akaja mzee Sinde Warioba, waziri mkuu mstaafu huyu, mwanasheria mkuu mstaafu wa nchi yetu, mzee anaheshimika nchi hii. Mzee Warioba akawaambia CCM, mimi ni mtu wa CCM, lakini kwa mkataba huu hapana, haufai. Wakasema mzee amelewa huyu, mzee huyu. Akaja mama anaitwa Anna Tibaijuka, profesa huyu, kada wa CCM kindakindaki, amekuwa waziri, amekuwa mtendaji Umoja wa Mataifa. Akawaambia CCM ni chama changu, lakini kwa mkataba huu hapana. Wakasema huyu ana wivu wa kike, huyu anamwonea mwanamke mwenzake gere. Wakaendelea kushupaza shingo, na mbunge wenu yumo. Na mbunge wa hapa nani anaitwa? Ndio yule mzee mchekeshaji. Okay. Yule mzee rafiki yangu anachekesha rafiki, lakini ndio hivyo. Kishimba ni mojawapo ya wabunge waliokubali mkataba ule uendelee. Wakati Kishimba ni mfanyabiashara mzuri tu. Nimwache Kishimba, nitarudi siku yake. Akaja mzee anaitwa Joseph Butiku. Joseph Butiku alikuwa katibu wa Rais Nyerere kwa miaka 20. Akamwambia CCM, chama changu, kwa mkataba huu hapana. Kikaja chama cha mawakili Tanzania kinaitwa TLS, Tanganyika Law Society, umoja wa mawakili na wanasheria zaidi ya 7,000 wa nchi. Wakaiambia CCM, sisi kama mawakili wenu tumechambua mkataba huu kifungu kwa kifungu, haufai hata kurekebisha. Wakapuuza. Makundi mbalimbali ya wanaharakati, taasisi zisizokuwa za kiserikali, watu binafsi wamepinga mkataba ule. Huu mkataba haufai. Wao wenzetu wanatumia wasanii kubeza beza, Viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini wakasema hapana, mkataba huu sio. Waliofunga kazi juzi juzi hapa wiki iliyopita Ni baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki Tanzania nzima. La washangaa CCM ambao kuna waumini wa Kristo na Waislamu, suala la mkataba ule wa bandari halina Uislamu wala Ukristo, lina suala la utaifa wetu. Hata Waislamu wenye akili timamu wengi wamesimama wakasema mkataba huu hauna maslahi kwa nchi yetu. Basi wanaokotwa mashehe mashehe, wanakatiwa katiwa mkono, wanasimama wanasema ni tuna Wakristo wanapigana na Uislamu. Hakuna swala la Uislamu mzee. Hata Magufuli chini ya utawala wake, wakati anafanya mambo ya kulinajisi taifa na kuua watu ovyo, kanisa lilisimama likatoa waraka kumlaani Magufuli na kuitaka serikali yake ichukue hatua. Hawakujali ni Mkristo wala ni Muislamu. Tunachojali ni maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo wasitokee watu wanatugawagawa hapa mambo ya ovyo ovyo ya kitoto hapa. Tukemee bila woga. Yeyote miongoni mwa jamii ya Watanzania atakayesimama kusema kutetea bandari zetu ni mgawanyiko wa kiimani kati ya Waislamu na Wakristo, huyo ni mwenda wazimu. Sasa Wakatoliki wamesema, Wakatoliki wako Wakatoliki wa CCM wengi, bado serikali imeshupaza misuli. Ndio nikasema sikio la kufa halisikii nini. Sasa nizungumzie mkataba wenyewe, nizungumzie mambo machache. Ni kwa nini tunakataa huu mkataba?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.